Wengineko, aliyekuwa mwaniaji wa ugavana katika kaunti ya Mandera kwa tiketi ya chama cha Economic Freedom, Noor Hassan Noor amewasilisha kesi mahakamani kupinga kuchaguliwa kwa Ali Roba kama gavana wa kaunti hiyo. Hatua hiyo huenda ikawafungulia wengi njia ya kufika mahakamani, kwani wengi walikuwa wanasubiri uamuzi wa mahakama ya juu kabla ya kuwasilisha malalamishi mahakamani.
Uamuzi wa mahakama ya juu kubatilisha uchaguzi wa Rais Kenyatta sasa unaonekana kufungua milango ya baadhi ya wawaniaji tofauti waliobwagwa katika uchaguzi wa Agosti 8 kufika mahakamani kupinga matokeo.
Usiende mbele sana.
Leo hii mwaniaji wa ugavana wa Mandera kwa chama cha Economic Freedom Noor Hassan Noor aliwasilisha malalamishi mahakamani huku akidai kuwa uchaguzi ulioandaliwa ulikuwa na dosari chungu nzima na ushindi wa Ali Roba wa Jubilee unastahili kubatilishwa.
Unfortunately, our competitors had decided to steal votes in blatant manner. We have decided to take the right method, which is going to court. And we have no doubt that this evidence we are going to give here in court is going to nullify that election.
Wanasema ushahidi wao unatoka katika dosari zilizoshuhudiwa katika eneo bunge la Mandera Kaskazini.
We are seeking a scrutiny of the votes, a recount of the votes, and a declaration of the winners. That is the minimum.
Uamuzi huu wa Hassan Noor unawafungulia wengine njia ya kufika mahakamani. Aliyewania ugavana wa Embu kwa tiketi ya Maendeleo Chapchap Lenny Kivuti amefika mahakamani kupinga uchaguzi wa Martin Wambora wa Jubilee. Aidha, aliyekuwa gavana wa Meru Peter Munya amesema amepata ushahidi wa kutosha wa kupinga ushindi wa Kiraitu Murungi.
I don't think the IEBC was mismanaging only the presidential election. It's the same IEBC that was running other elections. It is the same one that was running gubernatorial elections. So you can be sure that many, I'm not the only cannon fodder in this game. There are very many out there. And I want therefore to confirm to you that I am petitioning the election and I've already gathered enough evidence.
Mwingine ni Wavinya Ndeti wa Machakos ambaye amesema atafika mahakamani kupinga uchaguzi wa Alfred Mutua kama gavana wa Machakos. Walio na malalamishi wana hadi Ijumaa hii kuwasilisha malalamishi yao. Kennedy Mureithi, NTV.